Hujambo na karibu katika kuangazia mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel ambao unakuja kwako kila wiki. Na leo tena upo nami Baraka Tossy ambaye nitakuongoza katika kuangazia somo la 10 katika wiki ya 10 ya lesoni yetu katika robo hii ya pili mwaka 2023. Naam, na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako ambao umekuwa pamoja nasi katika muda wote. Baba, muda huu tunapoenda kuangazia katika kweli zako kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia, yani lesoni, fungua akili zetu tuweze tukaelewa nini ambacho unahitaji tujifunze katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukwambia hapo awali kwamba tupo katika somo la 10 na hili ni juma la 10 na tumebakiza masomo machache kabisa, tutakuwa tukimaliza mwongozo wa kujifunza Biblia katika robo hii ya pili ya mwaka 2023. Naam, kichwa cha somo katika juma hili kinasema udanganyifu wa mwisho wa shetani. Udanganyifu wa mwisho wa shetani. Tumekuwa tukiangalia masomo mbalimbali tangu tulipoanza somo la kwanza, hata hapa tupo katika somo la 10, na yote hayo yakitulenga kujifunza unabii hasa katika kipindi hiki cha mwisho. Naam, tumekuwa tukiangalia jumbe za malaika watatu, lakini tumeangalia mambo mengi sana na hakika naamini umebarikiwa. Hivyo tunapoendelea na somo hili ambalo lina kichwa kinachosema udanganyifu wa mwisho wa shetani, ningependa tusome fungu la kukariri. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Yohana 17 fungu la 17, nalo hili linafahamika sana, linalosema watakase kwa hiyo kweli, watakase kwa hiyo kweli, neno lako ni kweli, neno lako ndiyo kweli. Ukisoma katika lesoni yetu inaanza na kisa ambacho kinaonyesha watu fulani katika mahali fulani ambapo walianza kufa. Wote waliokuwa wametumia dawa fulani walikufa, wakafa sana. Na kwa nini? Ni kwa sababu kuna mtu mmoja mzembe aliweka sumu fulani ambayo haikutakiwa kuwekwa katika kile kidonge, hivyo kusababisha watu wengi wanaotumia hiyo dawa, hivyo vidonge kufariki au kuumwa au kuwa katika hali ya kiafya isiyo nzuri kabisa. Vivyo hivyo udanganyifu kama tunaouona katika kipindi hiki cha mwisho umeingizwa katika maandiko matakatifu na kutia chachu kiasi kwamba watu wote wanadamu ambao wamedanganywa wamekuwa wagonjwa wa hayo maandiko. Ndivyo ambavyo mwandishi anahusisha hicho kisa na mafundisho ya uongo hasa katika kipindi hiki cha siku za mwisho. Kimsingi tutaangalia katika mada kadhaa kadhaa, na mada ya kwanza tutaangalia udanganyifu wa Babeli, Babeli na udanganyifu wake. Lakini pia tutaangalia katika hiyo mada ya udanganyifu wa Babeli, hapo tutaangalia udanganyifu wa ulimwengu wote, lakini pia tutaangalia kutokufa kwa roho, na pia tutaangalia siku batili ya kupumzika. Na mada ya pili ambayo tutaiangazia ni mada ya kuwa salama na udanganyifu huu. Baada ya kuona udanganyifu huo, ni namna gani sasa tunaweza kuwa salama? Hapa tutakuwa na mada mbili. Mada ya kwanza ni siku ya kweli ya kupumzika, lakini pia tutaangalia wito kwa ajili ya utii. Wito kwa ajili ya utii. Tukianza na udanganyifu wa Babeli, natamani tusome katika kitabu cha Mithali 14 fungu la 12. Neno la Mungu limeandikwa: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake huwa ni njia ya mauti. Kimsingi Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake juu ya siku za mwisho, aliwadokeza juu ya swala la wakati ujao, na akaeleza namna ambavyo watu wataleta mafundisho ambayo hayakuwa sahihi, mafundisho ya uongo, mafundisho ya udanganyifu. Lakini hayo mafundisho yanarudi nyuma kuhusianishwa na udanganyifu au mafundisho yaliyokuwa katika eneo la Babeli, katika mji wa Babeli. Babeli ulikuwa na mafundisho ya ajabu ajabu sana, mafundisho ya kuabudu sanamu, mafundisho ya kuabudu miungu Baali na sio Mungu wa mbinguni. Hayo yote yalikuwa ni mafundisho ambayo Babeli ilikuwa inafundisha. Sio hivyo tu, ilikuwa na mafundisho kwamba roho haifi, ikifa haifi, vitu kama hivyo. Hayo yote yaliyokuwa yakifundishwa katika Babeli hayajaishia huko. Ndivyo tunavyoona Babeli ya sasa inahusishwa na Babeli kama ile, kwa sababu tabia za kibabeli zilizokuwa katika kipindi hicho ndizo ambazo tabia za Babeli ya kiroho ya sasa ambazo tunaziona na tunazishuhudia katika Babeli ya kiroho. Tunaona hata leo kuna mafundisho mengi ambayo sio kama Biblia inavyosema, mafundisho ambayo yamechachusha mafundisho ya kibiblia na hakika kuhakikisha kwamba neno la Mungu linabadilika. Lakini njia pekee ya kutofautiana na uongo huu wa Babeli, uongo huu ambao umetawanyika katika ulimwengu wote, ni kukaa chini kujifunza Biblia kidogo kwa kidogo, wewe mwenyewe kuhakikisha kwamba Mungu anakuwezesha kujua ukweli, kweli, ukweli. Na ukweli huu haujafishwa katika Biblia, upo vizuri kabisa, upo wazi kabisa. Ukiamua kujifunza, hakika hautabaki kama ulivyo. Natamani tuzungumzie kidogo katika mada hii ya pili, katika hiyo mada ya kwanza niliyokuwa nimesema, mada inayoitwa kuwa salama, udanganyifu wa Babeli. Mada ya pili katika sehemu hii ni kutokufa kwa roho. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 4, neno la Mungu linasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Narudia tena, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Babeli ilikuwa ni kitovu cha mafundisho ya umizimu. Ilikuwa inafundisha kwamba mtu akifa, kama alikuwa ametenda mema, basi yeye anaenda mbinguni moja kwa moja au anaenda kwa miungu moja kwa moja. Lakini yule ambaye atakuwa hajatenda mema au alikuwa ni mwovu, anaenda jehanamu moja kwa moja, anaenda huko kuungua, anaenda huko kuteseka. Hayo ndiyo yaliyokuwa mafundisho ya Babeli. Na zaidi ya hayo, ilikuwa inaaminika kwamba yule ambaye amekufa anaweza akaja na akakutokea. Ndivyo watu wa Babeli walivyokuwa. Walikuwa na umizimu sana katika kipindi hicho. Vivyo hivyo tunaona hata sasa huu udanganyifu umeingia katika makanisa mbalimbali. Makanisa mengi yana, hata ya Kiprotestanti, makanisa mengi yanaamini kwamba mtu akifa basi roho yake inaenda mbinguni au anaenda jehanamu. Lakini ukweli utabaki pale pale katika Biblia. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu, lakini hata Mithali, neno la Mungu linatuambia kwamba mtu anapokufa analala mavumbini, anasubiria mpaka Yesu atakapokuja atamfufua. Natamani nisome maneno machache hapa kwamba Babeli na mizimu ina uhusiano wa karibu. Hivyo Wakristo wengi wa leo wanapokea mafundisho ya mashetani. Unapoamini kwamba roho ikifa haifi, yani mtu akifa hafi, halali, habadiliki na kuwa mavumbi, bali anaenda sehemu nyingineyo, hapo unakubaliana na mafundisho ya kishetani. Natamani tuzungumzie tena mada nyingine hapa, siku batili ya kupumzika. Siku batili ya kupumzika. Hapa natamani tusome katika kitabu cha Ezekiel. Ezekiel 8 fungu la 16. Neno la Mungu limeandikwa, akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi wa madhabahu, walikuwapo watu kama 25, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Jambo la ajabu sana. Wapo katika hekalu la Mungu, wameliacha hekalu la Mungu, wamegeukia, yani wamelipa hekalu la Mungu mgongo, badala yake wameangalia jua, Upande wa mashariki, na wanaliabudu jua. Baada ya kumwabudu Mungu ambaye ameliumba jua, wanaangalia jua na wanaliabudu jua. Jambo la ajabu sana. Hayo ndiyo yalikuwa maisha ya Warumi hapo zamani. Warumi walikuwa wanaamini kwamba jua ni Mungu ambaye anatakiwa kuabudiwa. Na tunawaona walikuwa ni wapagani, lakini pale ambapo mfalme wao, mfalme mmoja alikuwa anaitwa Konstantino, alipokuja kubadilika na kuwa Mkristo, viongozi wale wakaona haina haja ya kubadilisha hii siku ambayo huyu mfalme na wapagani wengine walikuwa wakiabudu. Siku ya jua ilikuwa inaitwa siku ya jua, Sunday, siku ya jua. Basi hiyo hiyo siku tuibadilishe iwe ni siku ya kupumzika. Kwa hiyo wakaondoa pumziko kutoka katika siku ya saba ya juma, yani siku ya Sabato, yani Jumamosi, na kupeleka siku ambayo wapagani walikuwa wanafanya ibada, yani Sunday. Tangu mwaka wa 321 hapo ndipo ambapo hii amri inatumika. Na lugha zingine bado zipo hivyo, ukweli kabisa kwamba hii siku ya jua kama English zinaeleza. Lakini badiliko hili halijawahi kubadilisha anavyosema. Watu wanafikiria hata Biblia wazibadilishe kabisa, lakini neno la Mungu litabaki pale pale kwamba hakika pumzika siku ya saba, siku ya pumziko, yani Jumamosi. Sasa baada ya kuona hayo, udanganyifu mkubwa ambao tumeuona upo katika sehemu kadhaa. Kuna umezimu, kuna masuala ya siku kupumzika, lakini pia tunaona ibada isiyo sahihi kwa Mungu. Sasa tunafanyeje sasa? Tuone namna ya kuwa salama dhidi ya huu udanganyifu. Jambo la kwanza natamani tuangalie siku ya kweli ya kupumzika ni ipi? Ukisoma katika kitabu cha Ezekiel 20 fungu la 20, neno la Mungu lipo wazi, linaeleza hivi: zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ezekiel 20:20 ndivyo inavyosema. Mapepo wameongoza Babeli katika kuwanywesha watu mvinyo. Vile vile wanawadhihaki na kuwatesa watu ambao wanafuata utaratibu ambao Mungu ameuweka. Lakini jambo zuri nikisoma katika kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 7 na la 8, tunaelezwa kwamba kuna watu ambao ni masalia. Natamani nisome hapa. Anasema masalia waaminifu wanaualika ulimwengu kumwabudu muumbaji wetu. Vile vile wanatangaza anguko la Babeli waliofundisha siku batili ya kuabudu. Baada ya kuona siku batili zimefundishwa kama hizo Sunday, siku za jua, basi zinabadilika na kuwa siku za ibada. Kristo anatuambia turudi katika misingi ya awali. Mungu anatuambia zitakaseni sabato zangu, nanyi mtajua ya kwamba mimi ndimi Bwana. Zaidi ya yote tunaitwa ili kutii. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 18 fungu la 4, neno la Mungu linasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Masalia waaminifu wa Mungu wanaitwa kutoka katika taasisi, katika hali, katika maeneo, katika aina zozote za jamii ya watu ambao wameamua kwenda kinyume na maagizo ya Biblia. Mungu anatusii tutoke sehemu hizo, tubadilishe mawazo yetu, turudi katika misingi ya kibiblia. Masalia walio waaminifu kwa mafundisho ya Mungu ni sehemu ndogo ya watu wa Mungu. Wengi wao bado wamo ndani ya Babeli.
Ni jambo la kushangaza kiasi gani kwamba si walio wengi wanaoweza kuwa wako sahihi. Yawezekana watu ni wengi lakini si sahihi. Lakini katika hali yote hiyo tunatiwa moyo kwamba wakati mwingine utasimama katika maeneo ambayo jamii yote ya watu wote ulio nao wako kinyume na ukweli wa Mungu, wako kinyume na usahihi ambao Mungu anauhitaji. Wewe usikate tamaa, dumu katika usahihi wako, wala usiogope kudhihirisha imani yako hata katika kipindi hicho. Ninapoenda kumaliza, natamani nisome nukuu hapa. Inasema, mvinyo wa Babeli ni kuinua sabato ya uongo juu ya sabato ambayo Yehova aliibariki na kuitakasa kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Vile vile ni fundisho la roho isiyokufa. Haya mafundisho pacha mawili hayo na kuukataa ukweli kunageuza kanisa kuwa Babeli. Wafalme wanafanya biashara, watawala na walimu wa kidini wote ni waongo kwa utangamano wao. Ukisoma katika kitabu cha Ellen G. White Selected Messages Book 2, ukurasa wa 68. Hayo ndiyo maandishi yaliyoandikwa hapo, kwamba kuna mafundisho mawili tu ambayo yanalifanya kanisa kuwa Babeli au yanaifanya jamii kuwa Babeli. Jambo la kwanza ni kuwa na siku tofauti na ile ambayo Mungu ameitoa kwa ajili ya kupumzika. Lakini jambo la pili ni fundisho juu ya nafsi isiyokufa. Hii inaenda moja kwa moja kuelezea juu ya umizimu. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, hilo ndilo lililokuwa somo letu la juma hili, na hilo ndilo somo letu la juma hili. Hivyo hakikisha wito huu wa kumtii Mungu unakugusa na wewe amua kubadilika. Tumpokee Kristo, tuishi kama yeye anavyohitaji, naye atayanyosha mapito yetu, mapito yako, mapito yangu. Basi Mungu akubariki. Ulikuwa nami Baraka Tossy, na tunapofunga basi tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujihudhurisha mbele zako ili tuweze kujifunza ni nini ambacho unahitaji kutufundisha. Baba, tunaomba uweze ukayabadilisha maisha yetu, tuokoe, tusaidie, tufanye yale ambayo unahitaji tuyafanye. Tuachane na udanganyifu wowote ambao mwovu shetani ameupandikiza katika maisha yetu. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa haya masomo yanakubariki na vipindi hivi vinakubariki, fikiria juu ya kusubscribe, kucomment na kushare ili watu wengine wazidi kubarikiwa. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Asante.